Bismillahi rrahmani rrahim. An Abdillahi ibn Amri radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Akhrajahu al-Bukhari. Naam, ahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Abdillahi ibn Amri radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdillahi ibn Amr Allah amwiradhi amesema, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah, rehma na amani za Allah zimshukie, almuslimu, muislamu wa kweli, almuslimu, muislamu, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye wanasalimika waislamu wenzie kutokana na ulimi wake na mkono wake. Mtume akiendelea akisema ya kwamba walmuhajiru, ama yule muhamaji anahesabika kuwa amehama, man hajara ma naha Allahu anhu, yule aliyehama yale ambayo ameyakataza Allah tabaraka wa taala. Narudia tafsiri ya hadithi hii. Hadithi imepokelewa na Abdullah ibn Amr, Allah mradhi, amesema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah, rehma na amani za Allah zimshukie, almuslimu, muislamu, man salima almuslimuna, ni yule ambaye wanasalimika waislamu wenzie, min lisanihi, kutokana na ulimi wake. Yani mtu huyu akawa hazungumzi watu vibaya, hatukani, hasengenyi. Huyu ndio muislamu wa kweli. Muislamu wa kweli ni yule anayesalimika waislamu wenzie kutokana na ulimi yake kwa namna hii. Lakini mtume akaendelea, wayadihi, muislamu wa kweli ni yule ambaye wanasalimika waislamu wenzie pia kwa kutokana na mkono wake. Hawadhuru, hawapigi, hawaibii, alkadhalika kama hivyo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimalizia maneno yake akisema, wal muhajiru, ama muhamaji yule anahesabika kuwa amehama, man hajara ma naha Allahu anhu, yule ambaye amehama yale ambayo ameyakataza Allah tabaraka wa taala, yani ameachana na maasi na mambo machafu ya kila aina. Huyu ndiyo muhamaji wa kweli ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamzungumzia. Naam, ahbaba Rasulillah, mazingatio makubwa sana ambayo tuyapata katika hadithi hii, na hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo zinaonyesha Mtume ni jawamiul kalim kiasi gani, kwamba Mtume huenda akazungumza neno dogo, maneno machache, lakini akawa na maana kubwa sana. Lakini sisi tutosheke na maana hii ambayo tumepeana. Na kama ninavyosema siku zote, alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah tabaraka taala. Pale nilipokosea ni madhaifu yangu, mchache yangu, miradhi, wallahu a'lam. Na Allah yeye tabaraka taala ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.